So right now tunataka kuangalia magazeti. I've got a copy of the Daily Nation, Keva kona the Standard. But before that, we want to introduce our guests before, because today we're talking about a big conversation that should be happening, but it's not really happening.
But na inaturamba kwa vile it happened, Kevin, inaturamba.
Yes, we're talking about countering human trafficking in the 254.
For sure, for sure.
And of course in Africa. I'll start on my left hand side with the Empress. Karibu sana.
Asante.
Maybe you unaweza introduce, tell us your name, mtaa yako ni gani? Unajua saa zingine pia ni fiti tukijua counties where we are from and what you do and what inspires you to do what you do.
Okay, I'm Brenda Odhiambo. I'm from Kirinyaga County. Usishangae natoka Kirinyaga na
Say what? But Kenya ni moja, Kenya ni moja. You can live anywhere.
Yeah.
Yeah.
I'm a survivor advocate and a leader in HEART Kenya. Na work pia na organizations zingine yenye ina work under awareness against human trafficking. Na sahi naishi hapa Emba. Fedha.
Ah, nice, nice.
Yeah.
So just our neighbors here.
Yeah.
Maybe unaweza ambia my guys HEART inamaanisha nini?
HEART inamaanisha Awareness Against Human Trafficking. It's a non-profit organization here in Kenya, based in Nairobi, helping survivors of human trafficking. And we work under 4 P's, that's prevention, protection, prosecution, and partnership. Yeah.
Prevention, protection, prosecution and partnership. Ah, fantastic.
Yes.
Awesome. Asa on the right hand side, my brother.
Yeah.
Niaje, niaje guys?
Niko fiti.
Napenda hiyo attire.
Eh, manze.
Asante.
Pan-Africanism for to the world.
Hiyo ndio spirit.
Yeah, your spirit, man. Introduce yourself.
Naitwa Ken Kimeu ama Kennedy Kimeu.
Yes, man. Uh-huh.
Mtaa ni Majengo, Kije.
Nice.
J.
Yeah.
We ni Morio.
County ni Makueni.
Eh?
Boys wa mtaa anafanya na HEART Kenya ambapo niko under the prevention part of the 4P.
Okay.
Nice.
Niko more on prevention, kuzuia hii story ni ngori
Yeah. Yeah, man.
Inatuhusu.
inatuhusu na kuna vile gava imechorea hii story awabongi, alafu
Wala, eh?
Kweli, kweli, kweli.
wase wabongi hii story mtaani. So
Mbona unadhani wabongi? Why are they not taking it seriously?
unajua pia the reason why I take seriously ni kwa sababu hawana information because sahii vitu ni ngori, mambo ni mob, kuna ubao mtaa, so kila mtu anatafuta greener pastures, anashindwa nitaondokea vipi.
Lakini si kuna intelligence apparatus. Mbona hawana information?
Information iko kwa papers, information iko kwa research, lakini unapata ku localize hii story ndizo kitu mtu anakuambia conversation eri nikadedie mbele
That's true.
Majuu.
nikijaribu.
Wala tena.
Kweli, kweli.
Eh? Unasikia acha nikajaribu, lakini ukishafika pande ile ingine story ni mob.
Kina kuramba.
Lakini tuko hapa kubonga tujue ni poa kujitoa uende usake hizi shughuli, lakini pia tutakuwa tunaangalia una travel aje, because tuambie wase wasitafute greener pastures, but hii conversation nataka kuilocalize, unakuaje uko safe, because safety ndio ina matter
So kuna issue moja hapa hivi. Gavasi imesema inatafutia maguys majobs majuu.
sana.
Apparently kuna opportunities, which is a good thing, but at the same time human traffickers wanaenda kutake advantage. Maybe for the sake of clarification unaweza describe ama sorry define what human trafficking is, ndo maguys hapo mtaani waget kukupata, wageti kitu fiti rather.
Human trafficking ni inahusisha recruitment, transportation, transfer of person through the coercion, kupitia kudanganywa, pia unapata for the purpose of kupata mateso. Na hizi mateso inahusu kwenda kufanyiwa body, kutolewa body organs, wase kwenda kufanyiwa forced labor, kupiga job na ulipwi, story ya prostitution iko ndani.
Kwanza hiyo ndo common sana. Oh, really?
So kwa hivyo mtu amekupromise job, amekutoa area yako yenye umezoea kuishi, anakupeleka ma area zengine, anakutoa kwa safe zone aweze kuwe vulnerable.
Na kutoka kwa safe zone.
Na wanatarget sana vulnerable communities because one, wewe unatafuta job, you are very innocent, umepromisiwa gig imeweza, unaambiwa kuna job utakuwa unakula kaso. Hii kaso unajua hapa Kenya kupata kaso manze ni ngumu, acha nijaribu hiyo opportunity.
Kameshikana ni ngumu.
Wewe unavuka. So kuna issue inahusisha harboring, kuna kufungiwa mahali, unanyang'anywa documentation zako. So kumbuka hao watu pia wako na inahusu pia cyber crime, kuna child prostitution, hizo vitu zote zinahusika. Kwa hivyo huyu msichana kutoa area yako mahali uko safe zone, akupeleka, anakutransport from ile area uradi, because ukitembea na mtaa yako hakuna mtu anaweza kufanyia kitu. So anakupeleka pale, unakuwa vulnerable, hauna documentation, hujui language maybe, hauna msi anajua mahali uko, so unakuwa victim. Kumbuka hii ni kumbuka hii story ilianzaga enzi ya self trade.
Slave trade.
Ni way back.
So kuna wase they are used to own slaves.
And they see no problem with it. Kwanza wanaijustify.
Wako sawa, unaona? So like hiyo after in 1945, after hiyo story ilipigwa kalamu, kuna wase hawajai kuwa satisfied. Kumbuka ni business kama ingine, ni second business in the world, legal illegal business in the world yenye most profitable. So kuna watu wanaipiga.
Sasa so Ken, nataka ushikilia hapo hivyo, wacha tuangalie magazeti and then when we come back tunataka sasa kwenda right into this conversation. We're going to dive deep in, guys. Alafu pia phone lines will be open. Have you been through an experience of human trafficking, ama do you know somebody who has, ama tu ungependa kujua yani, what really goes on in this dark world of human trafficking? Phone lines will be open at exactly 7:45.
This is the Morning Vibes on Vybez Radio.
Si sana on 104.5 Vybez Radio, #MorningVibes, Kevin Kevo Badman. It's 7:33 right about now. We are getting into a conversation about countering human trafficking in the 254, and we're excited but kwa sababu we are joined with Kennedy Kimeu. He's from HAART Kenya. He's an official prevention and awareness coordinator. And of course, Brenda Odhiambo, she's a survivor and advocate at HAART as well. Now, guys, tukianza hii conversation, we do understand that numbers zinakaa vibaya sana. Do you have any numbers, statistics lately, latest?
Yeah, niko na numbers.
Kennedy, yes.
Kuna na sai currently tuko na 49.6 millions people are living in modern slavery.
What? This is worldwide?
Yes, in the world. Yeah, this is 2022.
Wow.
As 2022. And also tuko na 27.6 millions are in forced labor globally. Hawa wase wanapiga mboka, hakuna msa wanasort, hawalipwi. So hizo ndio numbers. Kuna pia 12% of all those in forced labor are children. Watu ni wengi, ni 12%. Na pia tuko na 3.8 million people in Africa are in forced labor. So ni kuonyesha hii kitu ni real, hii kitu iko kwa ground, hii kitu inafanyika.
What about in Kenya?
In Kenya, currently tuna work na Counter Trafficking in Persons Secretariat, CTPIP, na mostly in Kenya cases mob zinakuwa ziko reported kwa sababu hata kwa sababu ku trace hiyo case trafficking, mtu ataenda ni labor laws na nini, so inakuwa hard hata ku get figures, but currently hizo ndio statistic globally. Na unapata hii story inakam, wase wanafikiria trafficking ni majuu tu, na hapa Kenya pia inafanyika sana.
In fact wanasema Kenya ni hotbed.
Ni hotbed. Kenya inafanya ni place wase wanakam akuto wakitrafikiwa maeneo zingine, nchi zingine wanakam. Bado Kenya tunafanya harboring, ni transition area mahali watu wanapitishwa wakienda.
Wakienda.
Kuna watu wanatolewa Ethiopia wakipitishwa Kenya, wakipelekwa SA. Na bado Kenya tunatuma watu, ni source ya
So unacheki vile sasa gava obviously wamesema wanaenda kusort out ma guys waende wafanye kazi majuu, alafu pia tumecheki kuna ma agencies mob zina promise wasee ma jobs huko majuu, unalipaka kitu and then you go there.
people being trafficked.
How can someone know whether anakuwa trafficked?
Ni rahisi kujua, na ni kwa kitu ya kwanza, we make sure hii job umeitiwa, umequalify, uko na hizo umeitiwa job na unaenda kupewa kaso. Jiulize, hiyo job niko qualify? Msee anakuambia atasort kila kitu yako ya kutravel. Jiulize, huyu msee ana benefit aje kwa hii story? Huyu msee ana gain aje? Because ni ngumu sana msee akutoe mahali apige mboka na wewe ati anakusupport. Wengine ni story za chuo, unaambiwa ati ni scholarship, unaenda nchi fulani kupiga mboka, kuchop, unasotiwa kila kitu. We fanya research yako, umeget hizo grades za hiyo chuo, hiyo chuo ina exist, kuna contact uko nayo, kuna msee uko. So the other thing, wasee wana move bila kujua wanaanzia wapi. Make sure kwanza, kitu ya kwanza, we piga research yako poa. Nimekaa nimekuchapia because ni best huku kuja na information social media, na kama nakuchapia ati kuna job fulani, watu fulani wanahitajika, unaenda kuget ngiriso. Nafaa kitu ya kwanza nifanye research, nimequalify tu, niko na hizo skills, because watu wanaitiwa job, tuko na hizo skills za kwenda kuchapa hizo job huko. The other thing, hakikisha ume contact embassy ya hiyo nchi. Make sure huo mahali unaenda kufanya job ni kitu legit, ni kitu ina exist. Jambo lingine, make sure ume go through Ministry of Foreign Affairs, fanya research yako, kuna statistics. Vile nimesema kuna CTIP wako na database ya all Hao wase wote wenye ni legit wa kukusafirisha, usisafiri. Kitu ingine, ukishafika kule, make sure kuna documentation zako, piga picha ya watu wanapotea, wase wana document, piga picha, because watu wengi wanakuambia ni aje, oh, ukiambiwa we usafiri lakini usiambie mtu. Umefika kwa hapo, tunaambia usiambie authorities, usipeane information, then una put your life at risk. Ensure that maparo wako, maboys wako wako na information. Piga passport documentation zote, achia familia. Piga recent picha, achia familia. Enda ufanye, enda ukifika ile nchi, tafuta embassy ya hiyo nchi ya Kenya, ya nchi yako, enda upige report, niko hapa, naenda kufanya kazi kwa kampuni fulani, hizi ndio documentation zangu, ninaenda kufanya kazi kwa huyu msee na this is qualification. Because mara mingi, because wase wengi wanaangalia ile do, mtu anakuambia Kenya vitu ni ngumu, so atuambie wase wasi travel, tunaangalia unaenda kutravel aje ukiwa safe.
Mimi hata nashangaje Ken, unabonga vifiti sana na but na realize aje tunaambia watu wajichunge. Yet hizi mboka zinaendelea, hizi ma agencies ziko zote hapa hivi, eh? Why isn't the government not doing anything? Na nyinyi watu kama mnadeal na hii story ya the heart, eh? Mmejenga mechanism gani nyi wenyewe ya kuzuia vitu kama, at least nyinyi kama hiyo geri mnachukua, nyinyi mmechukua kina Brenda mwapeleka, si tumechukua hii account ya kina Brenda, no matter what happen ya kina huyu mdemu akiwa huko, nyinyi tuna hold responsible. Nyinyi kama heart mna part gani hapo?
Like, kama watu kuna vitu tunafanya kadhaa. Kitu ya kwanza, tuna work na agency zote zenye zina za government. Tuna work na DCI, tuna work na Counter Trafficking in Person Secretariat, because tukisha identify case kama hizo, because Kenya law ni about evidence pia.
Za government.
Lazima gava iko na secretariat, wameanza kuregister, because si kila kitu utaenda kuba. Kuna hao wenye wanakam na unapata wananyemelea wale maweri wako wanatoka ocha, watu wana hiyo information. That's why kama art, as a preventive measure, tunaingia huko area, tunawaambia ndio ujue agency ni legit, unaenda ku search hapa. Kuna sahii kuna Huduma Centers, kuna services za gava, because watu wengi unapigiwa mboka ya haraka haraka, ni aje hii job ni 50K, kila kitu na kusort kama hapa siku fulani, haraka haraka, ukienda unaona huna time ya kupiga research, haufanyi due diligence.
Kufanya due diligence, eh. Ken, hebu shikilia hapo hivyo kidogo. This is really powerful, but even more powerful to me ni story ya Brenda maze. Brenda, najua you are actually, you're a victim. You were trafficked, if I can put it like that.
Yeah, I was a victim.
That's, yani maze, I've never had an engagement with somebody like you. Maybe unaweza tuambia hiyo story haraka haraka and how you were rescued, ilianzaje, how didn't you realize ulikuwa trafficked?
Ilianzaje?
Just give us a rundown.
For me, I was a victim in 2021. Nilikuwa trafficked to Saudi Arabia. I was recruited by an agency hapa Nairobi, wakaniambia kuna kazi Saudi Arabia na unaenda kulipwa hii pesa, hii kiwango ya pesa. Mi kulingana na hiyo time 2021 sikuwa na kazi, sina nini, sina anything, ndani ndani nayo. Nikakubaliana naye, wakanitafutia passport haraka haraka, kila kitu. And unaona at that process you are being manipulated. Usijaribu kusema like usitangaze vitu zako zikose kuendana.
Usiquestion nini, usitangaze.
Sasa unaona huwezi tangaza nini. Wakanitafutia traveling documents, kila kitu, nikapelekwa training ya kuficha tu. Kuna training huwa inaendelea na government inaitwa under NEA, the National Employment Authority, but see the real thing I'm going to get in Saudi Arabia. Nikapelekwa hiyo training, nikapewa hiyo certificate nini, mi si nikajua document zangu zote ziko right, nikasafirishwa Saudi Arabia. After traveling huko, kufika huko tukanyang'anywa documents zetu zote kwa ofisi, the passport, everything.
Originals.
Yeah, originals. Hata sikurudi naye nikirudi.
Wa?
Yeah. I went there, nikakaa for 6 months and I always say huko nilienda hell kidogo nikarudi. Saa mimi Mungu asiniweke upande wa hell. So
Ukisema hell unamaanisha uliteswa noma.
niliteseka Saudi Arabia. After hapo hivyo, ile kwa document yangu, kwa contract, ule boss nilikuwa nimeandikiwa ati naenda kumpata, si huyo. Yeye alikuwa ameforge the documents and everything. Nakumbuka amechukua passport yangu juu the office there ilim hand over.
Oh no.
Huwa tunachukuliwa passport at the airport, alafu ana hand over kwa the agency ya huko. So nikapelekwa huko nikawork, but mateso.
Ashajua we ni slave wake. Tena alikuwa ananiambia direct, "We nimekununua."
Ukisema mateso, unamaanisha ulikuwa unafanyishwa kazi yenye haukuwa umeambiwa unaenda kufanya, ama you're being overworked?
Kulingana na contract yangu na kazi nilikuwa nafanya na experiences, they are two different things.
For example, give us an example of kitu uliambiwa ufanye.
First thing, nikiwa Kenya niliambiwa unaenda kuworkia familia ya watu wawili, yani the mother, father and two kids. Kufika huko hivyo, it's mother, father and 10 kids. Alafu nyumba ilikuwa kubwa, umeambiwa ni nyumba kidogo, umeambiwa utakuwa access na internet, medication, nini, kila kitu.
Yeah, like a professional.
Yeah. But kufika huko things are just different. Na tayari yule Mwarabu ashakujua amekununua, so you are just a slave to him.
You're his property.
Yeah, we ni property yake. So I went there na ni ukweli alikuwa ameninunua, si eti nini, juu hata mi nilimuengage nikamuuliza, "Hey, ulinunua how much?" Akaniambia 600,000 ya Kenyan shillings.
Get the hell out of here.
Yeah, na ananiambia live.
What?
So nikajua kweli ka nishanunuliwa, na hata hizo pesa mi mwenyewe sikuona nishanunuliwa. So I had to work for him.
For how long?
Nilifanya huko 6 months na nikatoroka.
Were you able to communicate to your people, your family?
Ilibidi. Yes, sometimes, but sometimes walikuwa wananizimia. Wakati waliniona nilikuwa na complain my working condition, nikago sick juu ilikuwa na work over, yeah.
Overtime.
Na work sana, alafu sasa unajua kama wewe ni slave wa mtu, wewe ni slave wa mtu, anytime atakutaka you have to wake up and do it.
Did you try communicate with the Kenyan embassy?
No, 'cause hata mimi sikuwa najua hizo maneno za
Hata ujuangi kulina kuanga.
Hata contact information haukuwa nazo nini?
embassy na nini. Ni wakati nilitoroka ndo nilienda nikajaribu kwa embassy. Lakini at this time nilikuwa najaribu kucommunicate na agency ilinipeleka. Wakaniambia, "Ruka juu, rudi chini, umeshafika Saudi Arabia, ulitafuta kazi, ulikuja kwetu ka unatafuta kazi, so wacha hiyo complaint zako, wengine wanafanya kazi."
Oh no.
So nilikuwa ni mimi mwenyewe nijitafutie how to
So fast forward, your rescue mission ili go down aje?
nini? Yep. The rescue mission, I rescued myself.
You rescued yourself. How did you do that?
I ran away from my employer.
Allah, ehe.
Yeah, but unajua kwanza at the first thing najaribu, hawa ndo walinipeleka kazi, nimecommunicate na hao, nawaambia mnisaidie, mnitoe hapa, I'm not well, I'm sick and everything. Alafu wanakuambia kitu kama hiyo na wanaenda an extent wanakublock na hata wanablock familia yako kwa ajili familia inajaribu So nikaamua nitoroke.
Uliza uliza maswali.
Nikajipanga. The time nililipwa, I ran away. I went to a police station. Police station wa huko, you know these things, they are Arab and Arab, hawezi kusaidia. Akaniambia nitoke niende nijipange. Nikaenda Kenyan Embassy. It was hard, it was very hard 'cause hawana rekodi yangu nimefika Saudi Arabia. They don't have my record.
They didn't know you exist.
Yeah.
What?
So kunisaidia ilikuwa so hard, so hard.
Yeah. But eventually they helped you.
Yes, they helped me. Nikapelekwa deportation and I was deported back to my country without any of the thing I went with, without my document, without my properties.
Ile bila tado.
Yeah.
Na no.
Sasa shikilia hapo hivyo. First of all, okay, wacha niambie my guys if they can call us if they have a similar experience ama maybe kuna swali or a comment. Remember guys, 0719012700. We're talking about countering human trafficking and we have officials from HEART. We have Kennedy Kimeu and of course Brenda Odhiambo. HEART, by the way, is a non-governmental organization dedicated to fighting trafficking in persons in Eastern Africa. Ilikuwa founded in 2010. HEART has identified and supported more than 1,000 victims of trafficking and held hundreds of grassroots awareness workshops reaching more than 100,000 people. Mazee ni kazi fiti sana. Right now, piga simu, twende kazi.
More vibes to keep you moving.
All right. Iano, good morning. My brother, mambo vipi?
Yo, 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 Kevin Matara.
Uko fiti?
Uko fiti huku Eburo, Ebu Maika.
Umesikia hiyo story hapa hivi na watu wa HEART maze, tunabonga story ya kucounter human trafficking. Uko na comment ama upo umepita kitu kai ama na unadai kuuliza swali yote?
Nilikuwa nataka kuuliza wanga wanachukua hadi wanaume.
Ati?
Wanachukua hadi mamorio, yani wanaume wana traffic.
Ah, sasa asante sana. Big up yourself. Yano anauliza kama maguys pia wanakuanga trafficked. Manucho, good morning.
Hello. Oh, Kevin Matara na Kevin Badman.
Mambo vipi my guy?
Nashukuru my guy, inakuwaje?
Tuko tu sawa, chilling chilling. Budo, umesikia tu wageni wetu hapa hivi Kennedy and Brenda from HEART. Swali yako when it comes to human trafficking ama comment?
Hiyo comment mazee, usikii huko majuu mazee inakuanga noma sana mazee. Hata huku mimi niko side za Mombasa. Niko na mabeshte kaa wawili mazee wananiambianga huko jo ni noma, mpaka mimi nasema yani siwezi jaribu kwenda Saudi Arabia yani.
Ambapo wewe ukapata chance ya kwenda kufanya kazi majuu, vile gava imesema kuna opportunities, huwezi ishia.
Ai, siwezi ishia mtu yangu, afadhali nikufie huku Kenya. Yani Kenya ile kidogo napata nashukuru, lakini sasa unapata wengine unapatana kitu ya kudisha, anapatana nao maembassy hao, anasema anamwambia cheki iko aje hivi na hivi, kama vile umdem anaitwa nani umdem?
Manze. Brenda.
Brenda.
Brenda mazee naweza mwambia pole sana kwa hiyo. Alafu pia kwa wengine wenye anasikiza pia mazee wasijaribu kitu kaa hiyo.
Exactly.
Hiyo kitu ni ngori sana.
Sasa asante sana, big up yourself Manucho from the coast. Noisemaker Wanyeri, good morning bro.
Hey, Matara.
Ni jam guys.
Hey, salimia our guest na Gishogoma hapo.
Nimegoteka sana jo, umegoteka pia.
Yeah. Keniitwa Razo Jet meeting point tuko locked.
Nice, nice. Comment yako ama swali when it comes to human trafficking, umesikia hizi ma vibes?
Mi niko tu na comment. Mi ni tu kuwa encourage waendelee na kazi fiti.
For real, for real.
Yeah man. Alafu huyo lady man amepitia, she saved her life bana.
Mazi umesikia vile ni noma. Unaweza imagine vile Wakenya wengi wanapitia hard life huko hivyo Saudi.
Manze, kwanza kuna video ingine nilicheki. Wa. Manze wanaumia.
It's crazy. Sasa asante sana Noisemaker. Let's talk to Njoti kutoka Murang'a. Good morning man.
Wagwan Matara.
Ni aje, uko fiti?
Mimi niko best, labda nyinyi kwa studio.
Tuko tu sawa hapa hivi na Kevo Badman chilling chilling buda, tuko na wageni hapa hivi Kennedy and Brenda. Umesikia hiyo story ya kucounter human trafficking? Brenda ameshare story yake, Kennedy ametupeleka na motaratara about the organization. Uko na comment or a question?
Niko na comment huku hivi nikichangia. Huku hiyo kwa kawaida, ni kama kawaida siku hizi imekuwa unaona huku kwetu kuna arifu yangu mmoja aliendanga Mayolo. Kwenda hivyo kukurudi alikamkaa Genya. Alienda kasukuma kasukuma kasukumwa.
Oh. Ilikuwa time gani? Pole manze.
Ilikuwa last year, last year.
Last year tu juzi.
Juzi tu.
Alikuwa ameenda mboka huko hivyo Saudi.
Kama enda Saudi alikuwa mkaa amefunikanishwa. Sasa ikabidi sasa tumechorea na hiyo ngori tukajaribu kuchimbia, ikabidi hivyo imeenda ikafunikwa.
Na kwani nini limhappenia guys?
Haya ni unapata tu yani employer yako anakupeleka teketeke, yani hakuna keromo unafichanishwa na huko ndani.
Poleni manze jo. Ambapo sahii wewe ukapata chance ya kwenda majuu mazezi mamboka ni nini, unaweza ishia ama unaweza encourage mabesi zako waishie?
Inaweza encourage mabest tu, yani wewe kupata chance, yani kuwa na mtu man, yani mtu sure bet ni kama mtu wa kutoka familia, unaona? Hapo nje aenda kuhost, unaona? Lakini wakati mtu
Oh, unasema msanii atakuhost eh.
sasa utoke hapo uenda kwa Mwarabu, Mwarabu aenda kuhost akupeage mboka na hakuna mtu ati mko na yeye huko ati mnashikania ati ukiwa na huyu unamvutia.
Manze, hadi anachukua pepa zako manze.
Bana, unacheki? Hata ni tupia watu wenye watu wakae rocket.
Sasa asante jo.
Wagwan.
Wagwan. Hey, it's crazy manze. 07190127.
Positive vibrations all day upon Vybez Radio.
Now, Kennedy maze, powerful, powerful conversations hapo hivyo. Hao ni ma listeners wetu wanaitwanga MVPs, is the part of the family. Brenda, yani naweza sema tu pole, but I can imagine what other Kenyans are going through, Waafrika wengine. I was reading an article the other day, Kev, before you asked the question. They're talking about over 80,000 Kenyans wameenda huko hivyo Saudi so far. Watu wanachapa makazi mostly inakuanga domestic work, right? Do you think kuna other Kenyans who are suffering in silence? Maybe hawajapata access ya the embassy, or maybe I don't know. Do you think kuna watu wenye currently wanapitia situation yenye ulipitia?
Many of them.
Many. Thousands maybe even.
Many of them. Yeah, because sahi I'm a survivor advocate. Hiyo I'm just speaking on behalf of other survivors, and hapo hivyo I always encounter with a lot of victims wenye wako under siege sahi, wameshikwa, like they have nothing, hawezi jisaidia. The government of Saudi, yeah, haiwezi wasaidia, they are not registered, nini kila kitu.
Hawana pepa.
So I always refer them to HEART. Pia HEART huwa inawa rescue sana.
Like in a day I always get a lot of calls from the victims wenye wako Saudi, na sahi si Saudi peke yake, utapata kuna Saudi, kuna Thailand, kuna Laos, kuna wapi, wote kila mtu anakupigia kukwambia, "Hey, please, nimekusikia mahali, tafadhali come and rescue me, ni rescue nijue ni vipi nitarudi nyumbani."
How many this year, are there any cases macalls zimeingia?
Yeah.
Sana sana sana, hata bado niko na cases kwa simu yangu yenye inafaa.
Yeah? What are the numbers looking like so far tangu 2024 tuanze?
We were able, at Kenya, we were able to partner with CTIP to repatriate kama watu 25 from Louis Myanmar. Hiyo iko Malaysia. So unapata hizi cases ziko. Kitu tunataka kuambia wasee ni opportunities ni kuna zile genuine ziko huko nje.
Kuna
Na tuambie wasee wasitafute, but safety ndio muhimu.
Fanya due diligence.
Due diligence. Na one of the things is that tutakuwa tuna share contacts za ni wapi unaenda kuget information before ufikie, because ni poa kujua unaenda wapi na una
Sawa sawa. Yeah. All right. Exactly. Kev, twende.
Cheki Brenda, mi kuna mahali umenibamba. Hii story ya NEA, NEA, National Employment sijui mahali mmeenda
Mike, Kev.
Authority.
kutrainiwa. Ni ya Kenya.
Ni ya Kenya.
Ni ya Kenya.
Yes, it's the National Employment Authority hapa ya Kenya.
Iko under government yetu.
Yeah.
Na vile mlifika huko ukijaribu kuwafikia?
Ah, si kujaribu kuwafikia the National Employment Authority, but nilifikia the agencies kwa ajili wao ndo walikuwa my people. So unaona?
Brenda, as far as you're concerned, hii National Employment Authority na Huduma Center, cause as far as niko concerned na zile story mob niko nazo, ni kwa already corruption ile iko hii area imefanya hadi hizi mahuduma center zinakuwa ni hard. Ndio watajua kabisa wewe unaenda huko, wajua kabisa hii agency si ya ukweli, na bado watawapatia right ya kupeleka watu. Wanafaa kuchukuliwa nini? What do you call it?
Are they supposed to be held accountable?
Yeah, accountable.
Yeah, I think so. Not I think so, they really have to be, yeah.
They should be.
Alafu unajua Yeah, yes, but kuna, unajua, the agencies, they are wanakuanga one step
Are they usually held accountable?
One step ahead.
ahead from, yeah.
What do you mean?
Sasa like they will, wanajua kuna hii NEA, National Employment Authority.
Yeah.
They will hide wenye hawajakuwa registered, they will hide under the registered ones.
Registered one.
Na wanafanya the same same evil yenye si unajua there are agencies.
Okay.
Uwe ni mtu wangu, mi ni mtu wako, na kuletea watu deal iende iende.
They're in business.
So they're in business.
Yeah. It's a business. Tena lucrative business.
Na Brenda, ukiwa for example ukiwa uko Saudi, cause si kesi yako ya kwanza nimesikia wameenda kwa embassy ya Kenya ikakataa kuwasaidia. Hadi kuna mwingine alikuwa recorded anasema alienda kwa embassy, embassy ikamuitia bado ule mdosi wake.
Yeah.
Kuna vitu hizo zina happen huko.
Zina happen juu si unaona hata mi nilikwambia nilienda kwa embassy, but my records were not there.
Even if they are not there and you're a Kenyan.
Yeah.
Surely.
Eh? Ni wanakata kusaidia na hadi unaongea Kiluhya, Kikuyu hapo,
You know,
Kijana.
wa understand wewe ni wa huko.
Bado wanataka papers.
Eh?
What I can advise the government is that they reshuffle. Wa reshuffle wale watu wanafanya embassy.
Wako huko.
Cause wamekaa kwa muda mrefu and wanakulia.
Washaingiana nao. So it's a business.
Hata wewe ukienda hapo wanakuambia toa kitu kidogo. You know we are Kenyans. Na hata yule yule tu ni Mkenya. Toa kitu kidogo, kidogo usaidike.
Such a broken system.
So in reshuffling at least itasaidia.
Okay.
Itasaidia sana and at least like sisi survivors juu tunajua wenye kwa ground what
Vile kuko.
Let me ask you something, Kennedy.
Yeah.
Kevin, before you jump in. Ulisema vile watoi pia wanakuanga trafficked. What can parents do to avoid ama to prevent their kids from being trafficked? Because this is very scary. I'm a father of a baby girls. And I'm just thinking, I would hate to be in a situation where watu wangu wamekuwa trafficked. What can, parents maze, we are busy out here, tuna grind, hatuna time hata kuwa home. Holiday ndo hiyo sasa, watu yani they're out here, no one knows where they are wakihang out. What can we do to prevent our kids from being trafficked?
Thank you, a good question. One, unapata watu wanafaa kwenda chuo. Ile time mtu aendi chuo una make vulnerable because uko job, huo mtu anakuwa vulnerable. Mtu anafanya job, time mwingine ako shule. So make sure mtu ameenda chuo. Secondly, mtu usifunze mtu kubeg. Alafu kuna hii culture mtu ana beg tu kwa street unampatia. Una make mtu atazoea kuomba na atakuja kuomba trafficker. Na hivyo ndivyo mtu amefall into trap. Kuna issue ingine ya Ni poa kuwe na picha ya mtoi recent, because kuna system za gava na system siku hizi pia za mabeshte. Mtoi amelost hivi, picha yako picha inakuwa circulated haraka, tunapata ule mtoi. So ni poa kama mtoi amepotea akiwa na 9 years, usitupatie picha ya 2 years. Hao ni watu wawili tofauti na watu wengi hawajarada. Picha ni muhimu. Unakumbuka tukigrow up ulikuwa Uhuru Park picha.
True, manze.
Umeshika conference.
Hiyo culture inafaa tuirudishe.
Umeshikilia conference.
Hiyo ni point noma.
Kuwa na picha recent, hata ukiwa hivi mbigi, kuwa na picha recent inasaidia kutrack.
Yeah.
Kitu kingine unafaa kufanya ni kwamba watu wengi wasibonge tu na strangers. Mtoi wako mfunze, ameenda amechungulia dirisha ameona ni stranger, mfunze kucall paro. Ni aje? Ni usiongeleshe stranger. Stranger akikuongelesha mrefer to an adult, hata akiwa shule, because utakuwa na mtoi wako kila mahali. Jambo lingine ni kwamba kuna story ya wale mabeshte ama marelative ukaniaje, acha niende na mtoi wako Nairobi nikamsomeshe. Unaona, wewe unapeana, unajua huyu ni mtu wangu anaenda kusaidia mtoi.
Ni wetu.
Mtoi anakuwa traffic. Traffic nimesema si outside.
Wape ndani.
Hata hapa mtu wako ana traffic mtoi wako, mtoi wako ameenda kufanya mfanyikazi Nairobi. Wewe unajua mtoi wako anasomeshwa. So ukipiga simu unaambiaga mtoto wako ako salama. Kitu unaweza do frequently, bonga na mtoi directly. Wewe kuja lap, jifanye ulikuwa chama ukafika Nairobi, endo angalia mtoi wako, relative yako. Jambo lingine ni kwamba hakikisha mtoi anaweza jibonga, anaweza jiexpress.
Anazi express.
Usikazie mtoi. Mtoi akiona kitu amekosa, acha bonge.
Wacha ongee.
You know what, Kennedy, sorry to cut you short. Batman does something amazing with his boys, huh? And maybe Batman unaweza to show, because you ulikuwa unani show vile watu wako wanajua mtaa, wanajua ile building, wakilost wanajua namba yako off head.
Yeah. Yeah. Wanajuanga namba yangu.
I think that's really amazing. Now we're going to take a short break to skiz the news, alafu we'll come back and wrap up this conversation, because I want to know about the push and pull factors for trafficking in persons, contact information, and of course pia my comments ziko hapo hivyo kwa social media. We're going to pitia all those and see if you can, if you have a question or something like that. Remember, guys, we're talking about countering human trafficking, and we're excited to have officials from HEART, that is Kennedy Kimeu and Brenda Odhiambo. We're so, so, so grateful, yani. Today, by the HEART is a non-governmental organization right in Kenya dedicated to fighting trafficking in persons in Eastern Africa. Sasa, saa 2 jo, saini saa 2 kamili, it's time for the news with Leah Ubaga. Keep it locked and do not move.
More vibes we play it 24/7 on Vybez Radio.
Ranks on 104.5 Vybez Radio. Very, very good morning to you, Kevin Kevo Badman with Morning Vibes. 10 minutes after 8. And I've got some Etana I Rise, about to get into Mjadala Court of Public Opinion, but we want to finish up with this conversation with regards to countering human trafficking in Africa and in Kenya, worldwide pia tu tuseme tu kweli, tusidanganyane hapa hivi. And because of that, we're so excited kwa sababu tuko na the one and only Kennedy Kimeu and Brenda Odhiambo. They are from HEART. Now, HEART, like I've been telling you, HEART is a Kenyan non-governmental organization dedicated to fighting trafficking in persons in Eastern Africa. Founded in 2010, HEART has identified and supported more than 1,000 victims of trafficking and held hundreds of grassroots awareness workshops reaching more than 100,000 people. This is really amazing. So what they do here, by the way, is protection. They offer holistic care to victims of trafficking, prevention, raising awareness through workshops on social media, art and youth projects, partnerships through networks. HEART advocates for better laws and policies through grassroots, national and international platforms, research. They conduct in-depth research to understand trends in human trafficking and prosecution. They also work with relevant authorities to support victims with access to justice in both criminal and civil litigation. Kev, before you jump in, I'm curious, when it comes to raising awareness, Kennedy, are the youth engaging vile inafaa maze? Ama we just don't care about these vibes?
Raising awareness one, kama at Kenya tuna segment ya mayouth inaitwa Young at Heart.
Na wase wana engage fiti.
Wana engage fiti, tuna identify mayouth kila mwaka, tuna work na over around 35 youth kutoka vulnerable mitaa zetu, Kibich, taja mitaa zote, Kayole, Oyole, Dandora.
Ah, good one. So kwani mko na hii peke yake? Mnabonga na wase wana hii peke yake?
Tunabonga wasee wanai, lakini kuja kwa tuko currently in 17 counties.
Ah, fantastic.
Hizo counties zingine watu tunapiga tu ma workshop tukirudi Nai, lakini wenye tuna work nao for one year, Young at Heart ni wasee wa kutoka Nai. Ni mayouth tuna empower na skills, art, acting, drama, warudi mtaa zao wafanye advocacy ya hii story.
Good one.
And then pia tuna connect na ma opportunities. Kuna wenye wameingia National Theatre, kuna wenye wameingia wanafanya mapainting, kuna wenye wamepata networks na wamechora majob kuhakikisha design hii conversation bila maboy wa mtaa, bila mayouth wa mtaa, haiwezi shuka pale, because hii story lazima tuifikishe pale kwa base.
Nice. Alright. Haiwezi make sense.
Na hii inafikaje kwa base? Kwa kwenda kwa hiyo base na ubonge nao wase. Na kufika hiyo kwa base ni through VybezRadio, manze.
True.
So unajua sisi tuko kwa base.
Itafika aje?
Kwa ground.
Kev, let's go.
Manze, mimi niko nataka kurudia hapa kwa Brenda. Brenda, umesema story fit sana, embassy. Mimi nakwambia hapo kwa embassy. Hata ama tunataka kahati nataka kuchanua watu vile tukaeni rada, ABC civic education ya vile ukitaka kujua watu na kuingiza game iko hivi na hivi. But at the same time embassy ya Kenya in UAE ziko na zinafanya job, na watu wengi wamekuwa wakilia haisaidii, haisaidii. Wale watu wako pale washaingia kwa game ya wale watu, wanapiga mwaka keru, wanasahau watu. Ningetaka kujuaje Brenda, saa zile nyinyi mnaenda kutafuta mahali hapo kwa hiyo embassy, nguvu, usaidizi, Kuna kitu yote mnaweza kuwa mna record, una any evidence document ya kuwa ulienda pale ukaambia Ken tunataka kusaidika, mimi ni Mkenya, akakwambia mimi sikumezei, sina rekodi yako, bla bla bla, cause I think it's against the law as an embassy, awe ni ambassador wa mtu yeyote Mkenya, unaniget? As long as nimekaa nijiexplain, hata kama sina papers na show mimi ni Mkenya, deep down inajulikana ni ukweli mimi ni Mkenya, naongea Kikuyu, naongea Kijaluo, so I need any other evidence kujua mimi ni wa huku. And apart from that, as long as ni mtu anaumia, unafaa kuchukua jukumu. Nikiwa huko hapo kwa embassy, mna anything mnaweza shikilia ya tulienda tukapata ambassador Ken wa Saudi Arabia na tukamwambia 1 2 3, lakini hakuchukua any
Evidence are there. Watu wako na videos, watu wako na picha. Hata ukifika kwa hiyo embassy you find there people were ni like a line.
Wako ndani ya compound huko.
Yeah, yes, wanangojea kusaidiwa. But wao washaingiana, toa kitu kidogo, that thing of toa kitu kidogo. Na si hata kwa sisi wenye tuko hai, hata mtu akishatoroka aende like atake kusaidiwa, hata kwa the one wenye wamepoteza maisha yao, you find the postmortem imechukuliwa from Saudi na ya Kenya haitaambatana. Watasema tu like someone alikufa, maybe shock, maybe anything, heart disease. Sana sana huwa wanasema ni heart disease, but uki receive body from this side, hii yenye wanasema it's heart disease, mtu ako na injuries na yule mtu wetu wa embassy like ameiachilia hiyo body imekuja and they have nothing to do about it.
Kumbe mtu alichokiwa. Hadi
That's why this organization, they are taking part, like HEART, we are taking part on prosecution, at least kusaidia and raising awareness, na pia kulilia the government isaidie wale watu wako huko majuu through the embassy. But these people are really taking part of pesa.
Their pattern.
Yeah, that's why I was saying at least kukuwe na reshuffle, at least kama hii maneno ya prezos, unaona after 5 years, after 5 years, hata pia kwa embassy they do the same thing, juu wale washazoeana na hao na there is no hakuna ile help mzuri.
Alright.
So after a period of time wako wanabadilishwa na at least waeke survivors there, kutakuwa na a bigger change. From maoni yangu kutakuwa na change kubwa sana.
Ken,
Alright.
Yeah.
Ken, nilicheki kaa hii video kuranisho sahi ya wale maboys walienda viral. Wadago, machali wadago. Walijaribu sana jo kusema vile wanapitia mangori, na after that manze, after hiyo video imeenda viral hawakuonekana tena. Na cheki sahi already umetumiwa tena hiyo hiyo story tunaongelea sahi. Una think unafaa kufanya nini sahi we kama one of the people na represent Heart?
One of the things ni kwamba ni story tutapick na tuko na mechanism ambapo one tunahusisha the relevant authorities. One ni CTAPIP, not we have the local and then tuko na what we call tuko kwa global platform ambapo huwa tuna network now kuhakikisha kuna pia NGO organizations ziko on the other side, Brenda anaweza confirm, ambapo tuna work, tuna partner nao sana because organization ikiwa pande ile ingine pia wanafanya the same work tunafanya, wana rescue, wana repatriate, wanarudisha wase mta na pia wana gather zile evidence.
Ambao ni embassy tunaongelea. Okay. Mtaa.
Tukifika huko tunaweza fanya prosecution. So ni story fiti that Vibes imefikisha pale mtaani na wase washaanza kuripoti hizo case na kuripot more cases. Tuko na hotline number yetu ambapo ni 0780 211 113, 0780 211 113 ni at hotline number.
Ah, good one.
Unatupigia hizo story, tuna record na tunaanza kufollow up. Na pia kuna wase wanarudi. Kuna victims kama sisi yangu hapa wanarudi, lakini huyu msee alikuwa tortured, psychologically ako disturbed, ajua anaanzia wapi. Hapa ndio pia kama art pia tuna come, tuko victim centered, tuna work nao wase therapy, tuna work nao watastabilize aje financially, watarudi aje waweze kujisimamia, because huyu ni mtu amepigwa torture huko, amekaa 2 years, aliacha watoi, hajarudi na chochote.
But Ken, at the same time mi najua niko nafanya kazi kwa kina Brenda.
Briefly.
Niko fanya job kwa kina Brenda. Why is it becoming so hard kukubali tuende tukute kina Brenda? Brenda, mko mmeandika Kevin kazi na kuliko hivi na hivi for the last say one year and two amekuwa akifanya kazi hapa, evidence inaonyesha alikuwa anafanya kazi hapa. Brenda can remember exactly where alikuanga, bla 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 bla. Nini nafanya hizo do zake hamwezi zifuatilia?
Challenge kubwa tunaweza sema pia kama organization tuko nao ni kwamba lazima tuhakikishe kuna gaps na gaps inakuja wakati tunaangalia sheria zetu. So sisi kama organization pia na other organization wana counter trafficking. Ni poa hii conversation yote inaanzia pale kwa ile sheria iko pale, because unapata sheria yetu hapa ina protect huyu mse before aende, but akifika ile side ingine, sheria ni sheria ni ingine, wembe ni ingine. So unapata lazima tukianza kubonga hizi story, tunataka kukam pamoja, tualign hizi vitu.
Sasa.
Kweli. Brenda, briefly tukivo. Nilikuwa nataka kuulizaje, kase kuna time government after hii noma tu za Saudi bla bla bla, government ilikam ika stand out ikasema hadi wamejenga sijui ministry fulani fulani na wameanza kufuatilia. In fact watu warudi kupitia kwa hii ministry wakienda kule wanapelekwa majob. Do you think ina work anything? Ama ilikuwa tu ni story ya jaba pia hiyo?
It's not working for now kabisa.
Hiyo ni story ya jaba.
Yep, siwezi support government, it's not working. But sahii nimeona at least inataka kuingia.
Ni kutaka inataka.
Inataka sa it's just our prayers wajaribu waone juu kuna movement tunafanya, it's called Alliance 8.7, na Kenya it's one of the pathfinder country. So ndo our prayers is vile wanataka kujicommit kuingia, let waingie na wafanye kazi, like watusaidie na wasaidie watu wengi sana wanalia Saudi Arabia and everything na wameteseka, and we have so many bodies lying in Saudi Arabia and they are wajafika.
Uncollected, hazijaletwa huko.
Yeah, hawajafika.
Do you think wanafaa kuwa na hiyo like the embassy sahi or sorry, the ministry ambayo inatumika ambayo imechukulia over hii shughuli sasa, hiyo ambayo tunaongelea, do you think inafaa kuwa kina watu kina nyinyi sasa, kina Brenda ambaye ni survivor wa hii story, cause yeye ako na story deep, anajua ukweli vile inaendeleanga pale, ama tuvae suti sisi wote.
Yeah, I'll really urge the government to work na sisi because we are the one with the lived experience. Sisi ndo tumepitia what is going huko kwa ground. So when they work with us, it'll make pia kazi yao easier. Hata kama wengi wetu hatujasoma, but the little advice can help a big part of it.
Sawa.
Yep.
All right, Kennedy, in case of any contact information, somebody wants to partner or further this conversation with you guys, with Heart, maybe you can give us your vibes, your conversation, and then we can wrap it up.
Yeah, for more information unaweza tupata kwa social media zote. Namba yetu ya simu ni 0780 211 113. Email at info@artkenya.org. Unatupata pale to chat, tuitie cases kama kuna uko na wase wako unataka tu train on safe migration, because opportunity may come, umepata yenyewe kila kitu, but before travel, to call, to come, tukuonyeshe safe migration inaenda hivi na hivi, signs za kujua hii mboka ni haifai. Tutakuchapia, tutatrain. Uko na shule, watu wetu na train, tuko na manuals, kuna documentations, kuna vitabu tumetoa, utazipata pale online for more information. Hatuwezi bonga kila kitu leo. Na zaidi ya yote manze, hii conversation ni real.
Sasa, asante sana. That is Kennedy Kimeu from Heart and Brenda Odhiambo. Heart, by the way, if you don't know, maybe you're joining us right now, is a non-governmental organization right here in Kenya dedicated to fighting trafficking in In Eastern Africa. It was founded in 2010, and of course they identify and support. They have supported more than 1,000 victims of trafficking, and pia wamesaidia wamefanya hundreds of grassroots awareness workshops, reaching more than 100,000 people. Good stuff, guys. Asanteni sana for the amazing work you're doing. Kennedy, nasikia uli run for political office, eh?
Pale Pumwani Ward, Kije.
Yeah.
Yes, kuonyesha vijana tusipangwe.
Yeah, mazee.
Usingoje ati uambiwe hizi vitu si ngumu.
Atpangwengwe.
See how they there?
Wanatuuzia uoga.
Ah,
Ndio tusifike.
You're gonna run again in 2027?
Yes, na run again
Yeah.
hiyo na wai, hiyo na wai.
because nilikuwa nisha sasa nimerada.
Hiyo na wai, hiyo na wai.
Ah, so umeland.
Nimerun hii game, nimerun hii
Brenda,
So thanks a lot, guys.
game.
Brenda, any parting shot mazi ukiondokea to the government ama to the victims?
Yeah.
For me it's to the victim.
Yeah.
Wajue hawako peke yao. Kuna organization inasaidia watu wame go through that human trafficking like HEART, wa come through wasaidike, 'cause mimi wakati nilirudi I was so depressed. Nilikuwa kitu ingine yenye hata siwezi eleza sahi.
I can imagine. Yeah.
Yeah, but now at least nimereform, nimesaidika na HEART sana and I'm going over. Hata hiyo Saudi Arabia, I thought that was my last country to visit, but at least HEART imefanya nimepartner na other organization.
Yeah. Yeah.
I've traveled hata penye sikuwa nafikiria nitaenda.
Yeah.
Yeah. And I'm working with survivors.
Sasa.
Please, please, nini, victims of human trafficking, reach out to HEART, reach out to me. I'm Brenda Odhiambo on Facebook. I'll help you and twende kwa hii journey. Let's kill this human trafficking.
Exactly. Once and for all.
Yeah.
Thank you.
Asanteni sana, guys. All right, I've got some I Rise Itana. This is going out to all victims of human trafficking. And of course, every other Kenyan that's doing an amazing job on the ground, kusaidiana, maze kuchanuana, just adding value to our society. It's 23 minutes after 8. Tukirudi, mjadala koto public opinion. Phone lines ziko open on 0719012700.
This is the Morning Vibes on Vybez Radio.